Zambia ambaye anaitwa Mutale.
Joshua Mutale. Huo utatu hujauelewa vizuri.
Bwana Triple M huyo.
Huyu anaitwa Elia Mpanzu. Ni winga, ana spidi za hatari. Anatokea AS Vita. Huyu winga akiungana na Joshua, akiungana na Mukwala, akiungana na Feitoto, dunia hii watu watakimbia. Kuna timu inaenda sipeleke timu uwanjani. Mimi nakwambia kweli. Hapo hapa chini hapo kuna watu wa maana kweli kweli ambao nitakutajia siku nyingine.
Ah, mchungaji.
Ya. Sasa hivi tunaenda step kwa step. Sio mpaka bado kuna wandani wawili bado hatujawataja. Pili, mbaya zaidi kuna ile nyingine tumeiacha silaha ya mwisho. Ndio tutahitaji karibu na Simba Day.
Bwana Mpanzu kwa Simba labda kufanikiwa kumpata huyu, unadhani msimu ujao itakuwaje? Maana wana Simba wengi wanaizungumzia Triple M, Triple M, Triple M, Triple M. Unadhani kuna kitu gani ambacho Simba kinataka kutengenezwa msimu ujao?
Simba kuna utatu ambao unataka kutengenezwa wa vijana, tofauti na utatu ule wa wazee kule. Huu utatu wa Elia Mpanzu kule si Vita. Kwanza si Vita, unajua wachezaji wengi walioko Kongo wanatamani kuja kuchezea Simba.
Ah, ni
Ya, wewe umemsikia jana Uchebe. Anakuambia Ulaya timu wanayojua wanajua Simba tu. Kazungumza jana.
yule sio kocha wa Simba yule.
Na sasa yuko Singida, lakini anakuambia Ulaya kila anakopita. Unatoka hapa Tanzania kama anakotoka Simba. Wakaulizwa kuhusu Yanga wasema hawajawahi kusikia.
Hajawahi kuisikia Young Africans.
Hawezi kusikia Yanga. Hao wanajua Simba tu. Jana akasema jana kwenye press. Uchebe narudia tena. Akasema hivi, mimi nilivyo kwa Ulaya, kila mtu unayekutana naye unatoka Tanzania sema nakotoka Simba. Simba ni timu ya dunia.
Yaani unamjua kama yeye ni kocha bado kocha wa Simba.
Yule ni kocha wa nani? Simba ni timu ya dunia. Inapendwa duniani kote.
Kwa kusema Kongomani wengi wanatamani na wanapenda kucheza Simba.
Lakini Yanga Afrika labda ukienda Kongo, ukija na Kenya kidogo na hapa. Hapa si karibu watu wengi si Yanga. Kwa sababu ni timu ya hapa hapa. Ndio wanaita timu ya nini? Ya wananchi. Simba zamani kwa inaitwa taifa kubwa.
Simba
Simba. Alafu mbaya zaidi nakwambia wenye nchi. Yule anaitwa mwananchi. Kwa kuna tofauti ya vitu hivi, vitu viwili. Kwa hiyo tunaenda mbali, tunasemaje Simba Sports Club ya mwaka huu ya vijana, kwa sababu tunaita ya vijana. Simba ya vijana, Simba mpya inaenda kuchukua kombe la shirikisho. Na ukiangalia timu ambazo zinachukua kombe la shirikisho wengi sana ni vijana. Maana vijana wanafundishika. Sasa Chama sasa hivi utamfundisha nini tena? Yule hapa umpe maelekezo tu. Uwezo kumfundisha Aucho. Aucho utamfundisha nini? Yule unampa maelekezo.
kashafundishwa sana.
Ashafundishwa, mkutano na watu wa kila design. Pacome yule mzee yule. Naye yule unampa maelekezo, sio kwamba yeye anaweza ukasema kwamba anafundishika. Hawezi kufundishika tena kutokana na umri alionao. Lakini wa Simba ni vijana ambao wanafundishika. Unaweza kumtoa namba hii ukampeleka huku. Mbaya zaidi anakutana na vijana wenzake wakina Chasambi. Unakutana na kina Barua. Nakwambia hii Simba itakuwa inatisha nyie. Nyie mnachukua wasiwasi. Huku kuna Mwenda, huku akina Duchu. Vijana wadogo.
Kuna huu Mpanzu nasikia ni balaa hatari.
Huyu winga huku ndio nakwambia hivi, sisi hatufanyagi vitu kubahatisha. Mo alichoamua mwaka huu, anataka afanye vitu vya uhakika. Hawa watawika, watapata majina kwenye nchi hii kuliko wanavyofikiria. Simba Sports Club miaka yote wako wakipoint wachezaji. Inatokea mara chache sana wanafeli, lakini hawa Mpanzu, Joshua Mutale, Mukwala, Feitoto, hapa chini hapa ndio sitaki kusema tena. Hapa tutasema siku nyingine. Hii sehemu hii ya mbele utatu huu utasumbua sana. Kumbuka benchi Kibnelis yupo. Kumbuka benchi Yasini yuko benchi. Kumbuka Ngoma. Sasa itakuwaje? Kwa sababu kabisa Ngoma arudi namba 6. Chasambi ataanzia benchi, Barua ataanzia benchi, Kibdi ataanzia benchi, Yasini ataanzia benchi. Kwa wachezaji wengi wataanzia benchi kwa timu ambayo inakuja. Na safari tumefanya mchezaji yote anatoka nje lazima acheze. Sio aje hapa aanzie benchi, aanze. Pao na ushindani, atakaye faulu ndo anaanza kucheza. Mfano mimi nikwambie, kuna mchezaji anaitwa nani, Ngoma.
Fabrice
Kabisa. Ngoma kama atarudi namba 6, alafu huko akaenda Mtavu, huko akaenda Joshua, namba 8 akaenda Charles Ahoua, namba 9 akaenda Mukwala, namba 10 akamweka Feitoto. Sijui, lakini sijui itakuwaje. Sijui. Hao kidi season ndo baada ya muda kidogo tunakutana na Yanga. Kwa hiyo maana yake kwamba Yanga watadhalilika kwa sababu wana watu wenye umri mkubwa kwenye ngao ya jamii hiyo.
kwenye ngao ya jamii hapo. Mchezo wa kwanza lazima
Mchezo wa kwanza huo tutatoa nishai yani mapema.
Yaani mapema tutawaambia sisi tuna usajili bora.
Bwana, hizi mbwembwe za Simba za usajili ndugu yangu.
Mimi nakwambia hivi, wachezaji waliopontiwa sio wachezaji wa kujaribiwa. Mbaya zaidi kama mfano kama Mpenzi tunamfahamu vizuri. Huyu Joshua tunamfahamu vizuri. Huyu jamaa wa Ivory Coast, clip zake ukiziangalia. Huyu Charles tunamfahamu vizuri, Mkwala tunamfahamu vizuri, Feitoto unamjua vizuri. Sasa shida iko wapi? Hawa akina Kibu ndio wako benchi. Hawa akina nani wengine tunakuta jukwani huko. Kwa hiyo Simba mwaka huu ni Simba ya kupoint vijana ili waje walete usumbufu kwenye ligi hii pamoja na kuchukua ubingwa wa kombe la nini? La ushirikisho.
Watu wakasubiria kuona mashine ya kizawa ikitambulishwa, lakini mashine ya kizawa haijatambulishwa.
Kuna mashine kama 3 2.
Mpelekwa kiporo kwanza. Ambazo hizo mashine za kazi kama alivyosema
Za kazi za hapa hapa ambao ndio zina usumbufu.
ndani ya Tanzania.
Yaani nakwambia kutakuwa na ushindani mkubwa. Akina Kagoma hao. Ai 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 ai.
Kagoma naye ndugu yangu, za ndani siri hizo.
Kagoma ndani. Nakwambia hivi Kagoma ndani. Ni muda tu unasubiri tu kutangazwa.
Kagoma sio anahusishwa sana na Young Africans.
Yanga haiwezi kwenda bana. Unajua nyinyi mnajua wachezaji nao sasa hivi wanataka waende sehemu ambayo wanajua watapata namba. Yanga kule wazee kule mkulogana tu. Sasa ugombane namba na Chama na Pacome, wewe unategemea kitu gani? Ni matatizo hapo. Hapo mbaya zaidi mtu kama Dube akiumizwa leo ni miezi 6 huyo. Dube kachasumbua ni majeruhi. Pacome ulimuona yeye ni majeruhi.
Mchungaji ndio useme Yanga?
Yanga
Yanga inayokuja ni kulogana misumari.
kwa sababu si wazee wengi. Vijana wana muda huo. Wazee wa vijana ni ushindani. Kule ukimnyang'anya mtu namba ni shughuli.
Kwa hiyo unatakiwa unaloga wenzako wazee vijana.
Na wewe uweze kupata namba.
Wazee vijana ndio wanapiga zao misumari.
Wazee kwa wazee wenyewe wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Haya ya zamani sana, lakini
Haki ya Mungu. Simba mwaka huu mpaka raha. Mimi muona mheshimu sana. Kuna vitu ananifanyia mpaka najisikia raha sana.
ina watu saba.
Siku ya Simba Day watu wajae uwanjani wataona vitu vizuri sana.
Hivi mpaka sasa hivi pale Simba unatamani nani
Yaani ndio tofauti.
au wakina nani wapewe thank you za mwisho? Na
Bana, nilisahau kuambia kwamba pale ile namba 9 nagombelewa na watu hawa.
wawili.
Fredi pamoja na mwenzake huyo Mkwala. Mkwala na Fredi, alafu wote wameenda hewani wale bwana. Wao wachunguze vizuri.
Majito.
Alafu angalia winga za pembeni. Alafu angalia na kiungo. Mbona watu watamsahau Chama tu siku moja? La, atamsahau moja kwa moja. Shida inayosumbua sisi mazoea. Ni sasa na mke ulikaa naye siku nyingi. Alafu dakika ya mwisho anaondoka, ni mazoea tu. Lakini baada ya muda fulani ukishapata mke mwingine, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ngoja, ndio maana Yanga nao wamestuka kwa mwaka huu mmoja, kwa sababu unajua umri ushaenda huyu.
Unamsahau.
Anaweza kupata majeruhi kama ametoka hapo. Kwa hiyo siku ya Simba Day wanachama wa Simba waje uwanjani waone timu yao mpya. Sio timu ya zamani, mpya, yenye vitu vipya, mwalimu mpya, kila kitu kipya. Kwanza siku naona siku haziendi. Alafu nataka Simba watoe jezi mapema. Mimi sivagi jezi, ila safari jezi navaa.
Kwa nini uvae?
Mimi kutokana na kazi yangu jezi sivai, lakini safari hii jezi nitatinga. Tena nanunua pair. Kama itatoka nyeupe nitakuwa nayo, nyekundu nitakuwa nayo, yenye madoadoa nitakuwa, yaani zote lazima niwe nazo. Za kombe la shirikisho na za ligi lazima niwe nazo safari hii. Safari hii sina mchezo. Maana safari hii wana Simba wamehuzunika hii miaka mitatu. Mwaka huu Mo anarudisha furaha ya wana Simba kwa kuanzia na usajili. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi. Simba yetu imerudi katika ile Simba tunayoitaka. Tajiri wetu karudi, kaanza kusajili. Kwa hiyo tutapata raha iliyoje kwa kuanzia na kina Mpanzu, kwa kuanzia na kina Charles, kwa kuanzia na kina Mkwala, kwa kuanzia na kina nani na kina Feitoto. Yeah.
Tajiri anasajili akiwa Dubai, unaona akiwa kapiga kambi.
Si tajiri bwana yule. Yule anasajili kwa amepumzika huko anaendesha boti. So tajiri unasajili huko kwenye magodoro. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Unasajili ukiwa kwenye boti. Anasajili akiwa kwenye boti. Huyu anasajili akiwa amelalia magodoro. Unaona vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Simba wanaweza kupata kitu wanacho. Yaani kitu ambacho kilipotea ndani ya miaka minne kimerudi ndani ya Simba Sports Club. Mbaya zaidi vijana ambao wanasajiliwa ndani ya Simba. Ndio vitu nilikuwa nataka hivi viwepo ndani ya Simba Sports Club.
Watoto 2000 wanakuambia, vitoto vya 2000 vinakuwa.
Yeah. Alafu nisahau na wakwangu wale Gor Mahia bado vijana na wao wa Gor Mahia.
Wale wa kwako unasema hivi wapo wale?
Wale wa kwangu wale, hapo post ya kueleza. Wapo. Season nao wanaenda.
Tulizungumza kipindi kile.
Season. Hii ya kesho kutwa. Nao wanapanda ndege.
Yaani kwani nao washapitishwa kule?
Waliniambia kwanza sio wanazungumza sana. Wataondoka. Mtaona. Wawili. Sasa hao sitaki kusema sana kwa sababu maneno yanakuwa ni mengi. Wao watapanda ndege na wao wataenda na timu. Na hisi mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Bwana mfuatiliaji wa Bato TV, ni story napiga na mchungaji Niva na tumemzungumzia Elie Mpanzu, mchezaji huyo kutoka AS Vita